Hii kaunti ile kitu ambayo tumeona wanafanyia wananchi ni upande wa agriculture na livestock, ndio tumeona ambayo inashughulikia wananchi na vitu zingine kidogo kidogo, kitu kama disaster katika hii kaunti ya Bungoma. Hata saa hii vile tunavyoongea hivi hapa town center mahali tuko hapa, tukisema ya kwamba hii building unaiona nyuma yangu imewaka moto saa hii katika hii kaunti ya Bungoma, hakuna vile moto itasimwa. Hii kaunti haina disaster management katika hii Bungoma. So kuna ile vitu ambazo kaunti zimeshindwa na kuna zile vitu ambazo kaunti zimefanya, na sana sana unakuja kupata vitu kama hizi za kaunti kukosa kufanya kazi mzuri. Tumekuja tukakuwa na shida, tunakuja tunalaumu magavana, tunalaumu maseneta, tunalaumu MCA, lakini mbali shida ambayo iko kwa control of budget huko juu, national government.
Hatuoni hizi services kama zimetufikia vizuri. Kwa mfano, naweza ongea kuhusu waziri wa barabara hapa Bungoma. Waziri wa barabara hapa Bungoma, barabara zote ni mbaya sana. Tunapitia changamoto nyingi ambayo barabara kila mahali ni mashimo. Na hao mawaziri ni mawaziri ambao wanakaa ndani ya ofisi. Tunataka mawaziri hao wa kaunti watembee mashinani, waangalie kama wakutane na wananchi ambao sisi tuko, na waangalie shida ziko wapi. Barabara kila mahali ni mbaya, mashimo. Hata sisi ambao tunaendesha magari tunapata shida nyingi sana. So nilikuwa napenda kwamba mawaziri watoke afisini na wakuje mashinani, wakutane na wananchi na wapate shida ambazo ziko hapa mashinani.
Devolution tangu ikuje, tumeona kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefika katika hii kaunti yetu. Ingawaje hatuwezi sifu kila kitu, but kuna tofauti kidogo ukilinganisha na pale nyuma penye hapakuwa na devolution. Tumeona tunatengenezewa soko mpya kama hapa Bungoma County tunaona soko mpya inatengenezwa pale Webuye, pale Kimilili, pale Kamkuywa, soko ziko zinatengenezwa. Na naona hiyo ni kwa manufaa ya wakazi wa Kenya kwa sababu hapa Bungoma sisi ni wazalishaji wa vyakula kwa wingi sana. Sasa wakulima watapata mahali ambapo wataweza kuweka mazao yao yaweze kupata soko.
Hii soko tangu ijengwe haijawahi kamilika. Hii soko imechukua pesa mingi sana na haijawahi kamilika. Wanakuja wakipima, wanaangalia, wanasema tutakuja kumalizisha, hawamalizishi. Kila wakati shida zenye tuko nazo, hata choo hakuna. Hakuna kitu tunasaidika kabisa. Maji, drainage ya hii soko ni mbaya sana. Sijui ni wakati gani mnasema mnakuja kufungua hizi manyumba zimetengenezwa, maji zinajaa hapa, hata customer hawaingii ndani. Sasa tuko na shida mingi sana. Governor Dr. Eric Mutai, tulikuchagua na our MCA Kiptuya, tulikuchagua. Tunataka kuona kazi zenu kabla ya miaka ziishe. Kila wakati hatutaki hii mwaka hizi miaka iishe kama mko kwa kazi na hakuna kazi mmetusaidia. Tuliwapigia kura mkisema mtaangalia hii soko. Hakuna, siasa zinakuja, siasa zinaenda, hakuna kitu tunasaidika.
Shida tu ni uongozi. Kwa hivyo kilio changu kama mzee, tafadhali wa viongozi angalieni chini bahali kazi ziko. Hasa hapa Litein ni chafu sana, ukiangalia hakuna maji, hakuna hata bahali pa kwenda kwa kujisaidia, so ni aibu sana. Nyuma kidogo ni station yetu ya polisi, huko mbele kidogo kuna benki kadhaa, lakini hapa ukiangalia unastaajabu kabisa, kwa sababu ni chafu kila mahali. Kwa hivyo tunaomba tu viongozi, semi kiongozi gani, karibu viongozi yote, kwa sababu ni kama headquarters ya kila mtu. Kwa hivyo sisemi kiongozi moja, wote wanaonekana labda hawajui kazi wanafanya.
Watu wanapewa contract hawamalizi, wanatengeneza nusu. Hata mataa inasimika. Kuna mataa mingine inawakanga mchana. Sasa inasangaza, si hiyo ni pesa ya kutupwa ovyo ovyo, na wenye wana control hiyo mataa wako wapi?
Tuko na shida ya maji kwa hii tauni yetu. Tuko na shida ya njia ya kaunti. Tuko na shida ya barabara. Tuko na shida ya hospitali.
Naam, hao ni wananchi kutoka kaunti za Bungoma na Kericho. Na Clement, nadhani changamoto zao zinawiana na kaunti kama ya Murang'a, maanake ni kaunti ambapo miji ni midogo, lakini Kila mmoja anataka huduma, kila mmoja anataka awe na mji ambapo anaweza kufanya biashara. Labda unaweza kutupatia taswira ya kaunti ya Murang'a iko vipi na mipangilio iliyopo katika kuweza kuimarisha miji ya Murang'a?
Shukran sana. Sasa pale kwanza nikubaliane na wakaaji wa Kericho, natumai ni Kericho County. Hiyo ni shida ambayo iko katika kila county, sababu ile miji ni midogo midogo mashinani, kwa hivyo ni miji mingi na wanahitaji zile services kutoka kwa serikali za county kwa umoja. Na kaunti nyingi ziko na shida ya kifedha, sababu zile pesa ambazo zinatumwa na serikali kuu saa zingine zinachelewa ama pia huwa ni kidogo sana. Sasa zikilipa mishahara na yale mambo mengine, unapata kwamba pesa ya maendeleo ambayo inabaki sio mingi. Lakini hata hivyo, viongozi ambao wako kila kaunti, ukiangalia vile miji ambavyo iko Kenya mzima inawachana, sababu inategemea na uongozi ambao uko pale kaunti. Vile Kericho wamepanga maendeleo yao si vile ambavyo Murang'a wamepanga maendeleo yao. Kwetu Murang'a County, mambo ya ukuzaji wa miji imetiliwa maanani sana, sababu katika kila bajeti, kwa bajeti ya bilioni kama 8, kila mwaka kuko na bajeti kama ya milioni 600, 700 ya ukuzaji wa miji. Na mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 2, kupitia kwa program ambayo Gavana Kang'ata anaita Smart City Program, anaendeleza ile miji kutoka Murang'a, Kenol na pia ile miji ya mashinani katika kila constituency ama sub county. Mpaka sasa amefanya miji 4. Anakuza miji minne, amekuza miji 4 mpaka huu mwaka sasa. Kwa hivyo kila financial year, kila mwaka wa serikali wa kifedha wanatengeneza miji 2 kwa kila sub county. Akienda pale anaweka lami pale kwa miji tu, zile barabara ambazo zinazunguka tu hapo kwa miji, ili zile za soko za hapo. Na unapata hizo barabara si ati ni ndefu, pengine ni 1 kilometer ama 2 kilometers. Ukigawanya kidogo kidogo ni sections za 100 meters, 200 meters, lakini inabadilisha mji kwa njia kubwa sana. Wanaweka pia street lighting, wanaweka drainage na wanatengeneza mahali pa takataka. Ukiangalia Murang'a County, naweza sema kwa miaka 2 ile miji imebadilika sana, na ile environment ya kufanya biashara inakuwa njema zaidi. Tena inasaidia the capital city Nairobi, sababu watu sasa wanaweza kukaa Murang'a, watu wanakaa Kenol, na sababu ule mji sasa unaonekana uko na sura mzuri. Mtu anachukua nyumba pale, anaishi na familia yake, lakini anafanya kazi Nairobi. Kila asubuhi anatoka pale na anakuja Nairobi.
Kosgei, kuna mtu ambaye ametuma jumbe hapa. Anasema kaunti nyingi zimeweka mbele sana ukusanyaji wa ushuru, lakini hakuna huduma inayopewa wananchi haswa, kama anataja kama mji wa Kitengela, uchafu uko kila mahali. Na nadhani Joseph pia alikuwa ametaja hili swala la pesa kutoka serikali kuu ni kidogo zinazofika kwenye kaunti, na hata zinapofika zinachelewa kama alivyosema Gichobe hapa. Labda unaweza kutueleza katika miaka 12 tangu ugatuzi uanze, ni kwamba ni nini ambacho kinafanya kaunti haziwezi kujisimamia, lazima zitegemee serikali kuu, ilhali wanakusanya ushuru kila siku?
Naam, nashukuru. Naam, hilo ni swali kubwa na linahitaji muda mrefu kuzieleza kwa sababu mambo ambayo tunapitia wakati huu tume inherit from the national government. Kwamba katiba hii imekuja tangu mwaka wa 2010 na pia roles ya counties wamepewa kuanzia 2010 ambayo walichaguliwa kwanza 2013. Kwa hivyo mzigo ambao upo ni mzigo ambao ni mzito, kwamba plan ambayo ilikuwa ni ya municipality wakati ule wa katiba, the old constitution ya zamani.
Ya zamani.
So wakati huu sasa plan ambayo wanaitekeleza wanairudi kwa national government kuwaeleza ilikuwa mchoro wenyu ni upi, pia bajeti yenyu ilikuwa inaelekea sehemu gani. Na nikirudia nyuma, ukiangalia kwa ile swali ambayo uliuliza watafiti hapa ni kwamba the traffic congestion katika urban cities imepatikana kwamba zile ofisi za serikali kuu Na serikali za kaunti nyingi ziko ndani ya CBD. Kwa hivyo congestion ya traffic itaendelea kwa sababu zile ofisi zote wananchi wanahitaji huduma wanaelekea pale. Pili, ukijaribu kuondoa ofisi hizo ziwe kando, kwa mfano uweke Upper Hill kama ni Nairobi, uweke inaondoa ile traffic kwamba hawawezi wakaelekea barabara za CBD ili wapate huduma. Tukienda sehemu ya wastage management, vile umeuliza kama kaunti ya sehemu ya Kitengela, ni kwamba mradi upo, contract imepeanwa, ila kuna wale ambao wanafanya delayment, hawafanyi kazi kukamilisha ili waendeleshe kufanya. Na sisemi hii nikiwa na ushahidi kamili, ila ninasema nikiwa na wazo kwamba wanaidelay ili waendelee kufanya, ili waendelee kupata allocation. Kwa sababu ikiwa ni kitu ya kuondoa uchafu, ni kitu ambayo inaweza ikafanywa kwa wakati moja, na pia waweke zile collecting pins. Na wananchi pia naomba kwa unyenyekevu tuwe pia wazalendo kutosha. Tukiwa na pin tuweke ndani uchafu wowote. Na kaunti nyingi wamezikawa hizi uchafu, kuna zile polythenes, kuna zile inaitwa chakula ambayo huwa inaoza. Na wametuomba tuweze kuwaweka kila pin. So, tunaomba kwamba hata ingawa serikali za kaunti zinafanya juhudi zao, pia nasi tuwasaidie ili waweze kuleta usafi, kwa sababu ni usafi wetu sisi wote. Nashukuru.
Peter, labda unaweza kuongezea kwa hilo kuhusiana na ugavi wa rasilimali. Pesa za kaunti zinapofika, wametaja hawa wawakilishi wadi kwamba nyingi zinatumika katika mishahara na masuala mengine, na inapofika kwa maendeleo pesa zinazotumika ni kidogo. Ni mipangilio haipo ama ni jinsi tu usimamizi unaamua kufanya mambo?
Asante sana. Mimi nitasema kulingana na utafiti wangu na mahali nimetembea, ni mzuri tuambiane ukweli ya kwamba serikali ni mbili, iko ya county, iko national government. Lakini ukiangalia sana uingie ndani, ni vile tunajifanyaga hatuoni, tunajifanya hatujui. County government is one of the most corrupt government, kwa sababu wanajificha kwa national government. Barabara zote zenye utaenda usikie hii na hii na hii, utasikia hiyo sio ya county government. Na ndio hiyo umesikia nikisema kama wangekuja kila mtu asimame aseme yetu ni hii, yetu ni hii, yetu ni hii, haingekuwa na kulaumiana.
Lakini katiba iko wazi kwamba haya ndio majukumu ya serikali kuu, haya ndio majukumu ya serikali za kaunti, haya ndio majukumu ya mbunge, haya ndio majukumu ya mwakilishi wadi na mambo kama haya. Ni vipi lazima wajitoe wazi ilhali iko wazi tayari?
Unajua mwananchi wa kawaida hajui hiyo. Sio ati lazima utoke uambie watu, si wakati unafanya siasa unatoka unasema nitafanya hii na hii na hii. Kwa nini utokelezee baadaye ukuje useme si kufanya hii kwa sababu hii ni ya hii national government? Because tuko nazo hata huko ndani ya county wondi ambazo hazina barabara. Mbona wananchi wenyewe wanapiga kelele kwa sababu ya zile barabara zinaingia? Wakilishi wodi ndio wangeamuka hata na gavana nani waseme hii barabara sio yetu, ndio tuache kulaumiana. Sasa ukiangalia county government ndio wanakusanya ushuru mwingi sana. Ukiingia kila mahali gari hata huwezi simama dakika 2 kama haijafungwa. Hiyo pesa inaokotwa ni mingi sana. Hiyo ndio ingekuwa inafanya hiyo kazi kabla ugojee national government ifanye hiyo kazi, iwapatie hiyo pesa. Number 2, nikasema viongozi wengi tunachagua ni corrupt. Because na sio hawa nasema, hawa ni watu wazuri. Nataka kusema hivi, kuna wale ambao hata ukijaribu, sio kusema ati mahali kwingi hakujafanywa kazi, kumefanywa kazi, lakini sio yote. Especially tuseme in Nairobi City. I think hata sijaiona kama hii. Hii ni city yenye ndio iko na uchafu mwingi sana, na ni Nairobi capital city iko na uchafu mwingi sana. Njia zote hakuna.
Na namba 2, hii ya Nairobi inatuchanganya kwa sababu yote ni capital city. Sasa hujui ni gani ya ward, hujui ni nani anastahili kuweka hii, kwa sababu wanalaumu serikali. Ile kitu iko kubwa ni kulaumiana. Kama governor wa Nairobi angekuwa ako straight, anafanya njia ambayo inastahili, angetuambia hii barabara tumetengeneza hapa kando kidogo ni ya county, kwa hivyo tumetoa jam kidogo. So ukiweka hii expressway ni ya kulipa, ukiweka hii ingine iko chini, hiyo sio ya kulipa. Na sasa basi tuseme hiyo ndio ya county government, ndio iko na jamu kubwa sana. Tungeweka ile basi tuweke ile ni ya national. Hii kulaumiana iko hapa, hakuna mahali Nairobi County utaingia ukute njia ati hii njia imeingia, hii njia ni mzuri. Sitaki kuzungumza mambo ya Makueni na Murang'a kwa sababu mimi sio wa huko, mimi ni wa hapa Nairobi.
Aha.
Yeah.
Jerry, hili suala la Nairobi kuwa jiji kuu la taifa la Kenya pia kuwa kaunti, je, ndio imeleta matatizo katika kufanya maendeleo?
Yes, Mashirima, asante. Jiji la Nairobi, utafiti wa ACRC inaonyesha kwamba inachangia karibu 30% katika ekonomi ya Kenya. Na kumekuwa na mazungumzo ya kwamba yani Nairobi iwe tofauti, iwe ni kama under national government, ili administration yake iwe njema na iweze ka service delivery iwe nzuri. So hii utafiti wetu inaonyesha kwanza kwamba siasa pia, cronyism, macartels wanachangia na wana slow down progress ya maendeleo. For example, tulikuwa naongea jambo la transport. Transport tunajua nini ambayo inafaa ifanyike, lakini sasa unakuta labda tuseme kama the late Michuki alianza programs nzuri, lakini hiyo continuity haikui juu tukibadilisha wanasiasa mipangilio pia inabadilika. So kitu ambayo inafaa tufanye ni ya kwamba wanasiasa wajue ya kwamba kama mipangilio ni haya, tufuatilie hizo mipangilio mpaka tumalizie. Tukifanya hivyo kama transport sector tutaona nafuu kabisa, kwa sababu hakuna Mkenya ambaye anataka ateseke asubuhi aje na gari yake akwame kwenye traffic, kuna pollution barabarani, kuna mambo mingi. So tunahitaji tu yani mipangilio mema, tukiweka sera nzuri na tunafuatilizia, nchi itasonga mbele na tutaishi katika miji ambayo inafaa kila mtu.
Ukilinganisha jiji la Nairobi, Jack, pamoja na miji ya mataifa mengine haswa barani Afrika, Nairobi ina mfano?
Nafikiri kwa sababu ACRC imekuwa kwa miji ya Kampala, ya Harare, ya Lagos na ya Accra, na kusema ukweli shida tu inakaa tu ni hiyo moja. Zote hakuna ati mji tumepata ati imeendelea zaidi ya Nairobi.
Naam, na nikigusia swala la usafiri, kuna wakati miaka kama 4 iliyopita nilikuwa Dar es Salaam wakati ambapo walikuwa wamezindua ule usafiri wa mwendo kasi BRT. Na wakati huo huo Kenya ilikuwa na mpango kama huo, tukapaka rangi nyekundu kwenye barabara kuu ya Thika, tukiwa tunatarajia pia msongamano katika barabara hiyo pia itapunguzwa kutokana na hii BRT. Lakini jinsi miaka inavyokwenda, kile ambacho tunaona ni labda ni kama visteji hivi vinavyoendelea kujengwa, huko kucheleweshwa kwa kujengwa ama kuchukua muda mrefu kutekeleza jambo moja inachangia vipi katika kukuza biashara katika jiji la Nairobi na pia kurahisisha mambo? Jerry?
Mashirima, unajua ile muda ambaye tuseme tuna waste barabarani, ungefanya jambo productive, lakini sasa pia tunasema transformation inafaa iwe na stages tofauti na inafaa ikuwe haraka. Kama ACRC, jambo ambayo tumeangazia ni kwamba tuseme kama inafaa tutoke stage moja tuende stage ya pili, watu wanakwama katika hiyo stage ya kwanza au ya pili kwa sababu kuna mambo macartel wako hapo, watu wanataka wafanye mambo tofauti tofauti. Lakini inafaa mipangilio iwe tukisema ya kwamba Thika Superhighway inafaa iwe na BRT, watu wakisha, wale ambao wana plan wakisha plan, barabara design imefanywa, kila stage inafaa iangaziwe, isonge kwa kila stage ndio mpaka mwisho ifikie, ili hizo mabasi za BRT ziwe zinaweza zikasaidia watu na zisaidie mambo ya msongamano wa magari na watu barabarani.
Na kuna mpango huu wa serikali wa nyumba za bei nafuu ambao Unafanyika katika miji mbalimbali. Je, ni swala ambalo maanake nadhani ni wikendi hii wikendi iliyopita nikipita kaunti za Kiambu na Murang'a nikielekea Nyeri, kuna mabango yanayoonyesha kwamba kuna sehemu fulani ambapo nyumba hizi za bei nafuu zinajengwa. Je, hili litasaidia kukuza miji yenu ya Murang'a, Makueni, Clement?
Bila shaka, sababu haya ni maendeleo na hii ni infrastructure ambayo inakuja inasaidia. Lakini kuna jambo kabla nijibu hilo swali lako, kuna jambo ambalo Jerry ameguzia ambalo ni la muhimu kusema. Unaona, shida ambayo mimi nimeona kubwa sana katika nchi yetu ni kwamba hakuna polisi ambayo inaelekeza maendeleo ya miji kwa muda mrefu. Sababu kama sasa ukiniuliza kutoka kwa serikali ya Kibaki kwa ile Vision 2030, kuna ile master plan ya Nairobi na miji yetu ambayo imezunguka Nairobi ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo kila serikali ambayo imefuata kutoka kwa Kibaki, mimi kwa maoni yangu nilikuwa nimefikiria tu ni kwenda kuchukua tu kidogo pale, mnaweka pesa, mnaendeleza. Sababu haya mambo ya BRT na hizi treni, hayo yote yalikuwa kwa ile Vision 20.
Yaani sera ipo lakini utekelezwaji ndio haupo.
Sera ipo ndio, lakini sasa shida saa hii naona ni kwamba sera inabadilika na vile wanasiasa wanabadilika. Kama hapa Nairobi, kumbuka wakati wa Gavana Kidero kuna yale mambo yalianza, kuna zile drums zilikuwa zimewekwa kwa hizi roundabouts. Huyu Gavana Sonko akakuja akasema ni za busaa, akatoa, akapanda maua. Akapanda maua, unakumbuka maua ya Sonko. Tena maua ya Sonko vile aliondoka yakakuja tena yakangolewa. Tumepoteza muda mwingi sana sababu hizi sera zinabadilika na yule mwanasiasa ambaye anakuja. Na unajua siasa zinabadilika. Kwa hivyo kila wakati kuna gavana mpya, kuna seneta mpya. Haiwezekani jiji kama Nairobi ikue ati gavana vile anakuja na mawazo yake inabadilika, huyu mwingine akikuja pia inabadilika. Tunahitaji tukue na master plan ile ambayo haibadiliki.
Yaani tufuate hiyo master plan.
Tufuate hiyo master plan hata kama gavana anabadilika. Maendeleo ya mji tunajua yamefika hapa, kwa hivyo ni kuchukua tu pesa kuweka kuendeleza, ili baada ya miaka kama 10, 15 mji wetu wa Nairobi utakuwa umefikia kiwango fulani. Haya mambo ya housing pale huku, nadhani hilo ni jambo la maana sana. Nadhani serikali kama itazingatia hayo mambo itasaidia sana maendeleo ya hii miji ya mashinani. Sababu hii miji mingine kuna yale walikuwa wame lose hope kabisa, hakuna project ambayo ingekuja iweze kuinua ile miji. Lakini sasa kama tukipata housing na pia hizi pia ofisi zingine za serikali zitoke Nairobi ziende kule mashinani, kama na mambo na EACC, hizi commissions, hizi ofisi zitoke Nairobi ziende kule mashinani. Vile tunapata ofisi za serikali mingi, vile tunapata miradi kama housing project ambazo ziko pale mashinani, inamaanisha kwamba barabara na zile infrastructure za zile miji mpaka zitaendelea.
Bila shaka na Joseph, nitakupatia nafasi uweze kutuambia mengi zaidi kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno yupo. Crispin, hujambo? Labda unaweza kutueleza wananchi wanasemaje kuhusiana na ustawi wa miji katika kaunti ya Kisii?
Mashirima, hapa nipo katikati mwa mji wa Kisii unavyotizama katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kisumu, ambapo niko hapa tu kuzungumza na wakazi kuhusiana na ustawi wa miji mbalimbali nchini na vilevile katika mji huu wa Kisii. Tumeona kwamba takwimu ambayo imetolewa muda mfupi uliopita ama ripoti ambayo imetolewa na Infotrack inaweka kaunti hii ya Kisii ikiwa nambari 5 kati ya kaunti 47. Nataka tu kuzungumza na wakazi wa mji huu. Karibu, hebu tuambie unaitwa aje, alafu wewe kwa mtazamo wako kama mkazi wa kaunti ya Kisii ungependa labda kuhusiana na ustawi wa miji Kisii inapaswa nini haswa ambazo zinapaswa kushughulikiwa ili kuimarisha zaidi kuhusiana na masuala pia ya devolution?
Kwa majina yangu ni najulikana kama Jared Ongaki Ogaro, ni mkaaji wa hapa Kisii County. Ya kwa hakika kwa masuala ya ustawi hapa Kisii, gavana wetu amejaribu sana, maana unapotazama barabara zetu
Zilikuwa mbovu sana, lakini nowadays unapata ya kwamba kama kuna barabara tunayo kutoka hapa Kisii naelekea kule Nyanjwa, huwa inapitika, iko sawa. Hata kama kuna street zingine bado hazijatengenezwa, lakini bado we are expecting ya kwamba our able governor ataweza kushughulikia hivi karibuni. Na tunapoangalia suala lingine kama hospitali, unapoenda kule hospitali unapata ya kwamba kwa siku hizi matibabu unayapata kwa njia rahisi mno. Hivyo tunaona ya kwamba at least Kisii yetu imejaribu sana, tunashukuru sana.
Kwa mtazamo wenu nyinyi, labda mngependa ama hali ama taswira katika kaunti ya Kisii iko vipi, na mngependa labda ustawi wa miji wa Kisii uendelezwe kivipi?
Mi kwa majina ni Josh Mong'are, na mi ningesema gavana wetu kwa kujaribu naye amejaribu, lakini kuna mitaa mbalimbali bado iko na uchafu. Tukiangalia mtaa kama wa kuelekea Mwembe, ukielekea Minyingwa hapo Mwembe Black House hapo, ukifika Highlights kuna uchafu mwingi sana na sehemu zingine mbalimbali. Yenyewe gavana umejaribu na mahali umeweza, hatutasema tujafanya, lakini uangalie na mitaa mingine midogo midogo Minyingwa, kama Nyanchwa na maji katika Kisii town, tunaona saa hii maji yenyewe yako, na kwa kila kiwanda ama kwa kila station kuna maji sehemu mbalimbali. Hivyo nashukuru, nasema gavana aendelee na ajaribu zaidi hapo.
Haya, asante sana. Wewe kwa mtazamo wako kama mkazi wa Kisii, ungependa labda masuala kama gani yaweze kuimarishwa katika kaunti hii?
Kwa majina ni Ondiek Job Ongoro kutoka Bonchari. Mi ni mkaaji wa hii town. Masuala mingi nilikuwa nataka yazungumziwe. Hospitali yetu kitambo ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa ukienda msalani kusaidia unalikuwa unafanya nini? Unalipa pesa. Lakini nowadays hakuna kulipa nini? Kulipa pesa. Number 2, madawa. Kitu tuna avoid ni madawa kutolewa, unaambiwa na daktari enda nunua madawa nani nje. Sasa tunasema madawa yafanye nini? Yapatikane kwa hospitalini. Kitu kingine, sasa asubuhi nimehuzunika sana. Tumempoteza memba wetu wa hii stage, ameaga dunia hapo daraja. Sasa nilikuwa nasema aangalie sana hii barabara, kuna malori ya kubwa yanafanya nini? Yanapitika. Sasa tumempoteza mmoja, ndio nasema hii pump siwezi kufanya nini? Kuweka hapo daraja. So thank you so much.
Naam, shukran. Huyo akizungumzia masuala yanayofungamana na miundo msingi katika kaunti ya Kisii. Ulivyosikia hapo Mashirima, kuna wale ambao pia wanazungumzia kuhusiana na masuala ya matibabu, wangependa kwamba idara ya afya iweze kushughulikiwa ipasavyo, na vile vile jinsi ambavyo masuala ya kuzoa taka katika miji vile vile wamezungumzia masuala kama hayo, wakiwa na matarajio kuu kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Kama wakazi wangependa pia mabadiliko ya kuwe maeneo mbalimbali ili wakazi waweze kupata nafasi ya ama mazingira nzuri tu ya kufanya shughuli zao za kibiashara, na vile vile jinsi ambavyo masuala yanayochangia usalama wa wananchi pia katika kaunti hii ya Kisii. Ulivyosikia hapo, sasa tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na mjadala wetu siku ya leo kuhusiana na ustawi wa miji kote nchini, ili tuweze kusikia pia maoni ya wananchi maeneo mbalimbali kuhusiana na suala kuu ambalo tunalijadili siku ya leo.